Asante sana kwa wewe ambaye mara zote unatufuatilia. Hii ni Living Water Plus. Langu jina naitwa Pascal Kadushi au unaweza niita PKSHALLOM kwenye ukurasa wangu wa Instagram. Karibu kwenye engo ya PK, na leo niko na engo inayoniwezesha mimi kuleta listi ya vijana watano na bonus ya vijana watatu wanaoongoza kuwa na subscriber wengi zaidi kwenye ukurasa zao za YouTube. Mara zote kumekuwepo na ugumu sana kwa vijana wanaotokea mkoani kupenyeza sanaa zao zikawafikia walio wengi. Haijalishi huyu anafanya secular ama anafanya gospel ama anafanya nini. Sasa huwa kuna wakati mgumu sana, na ndio maana vijana wengi sana hukimbilia Dar es Salaam ambapo kunaaminika kuna soko kubwa zaidi la mtu kujitangaza na kufikiwa na watu wengi kila kona ya nchi na hata nje ya mipaka ya nchi yetu ya Tanzania. Niko na tafiti ambazo nimezifanya na zikanipa listi hii ya vijana ambayo inaniwezesha mimi leo kupitia engo ya PK niweze kuimesheni hapa. Namba nianze kwa mtumishi wa Mungu ambaye amekamata namba 1. Anaitwa Boaz Ndanken. Huyu anafanya mziki wake wa Injili, sana sana anapenda kufanya mziki wa live. Huyu Boaz ana subscriber 101,000. Naomba unielewe kwa kitu kimoja. Kwenye kurasa hizi za mitandao ya kijamii, unapoona K moja maana yake ni 1000. Sasa huyu ana K 101, maana yake ana 101,000. Ukiona point ujue hizo ni mamia. Huyo ni Boaz Ndanken. Nafasi ya pili imekamatwa na mwanadada pia, huyu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Anaitwa Happyness Mwakyusa. Huyu pia yupo kanda hii ya Ziwa. Yuko Mwanza. Yeye ana subscriber 10.6k, kwa maana ana 10,600. Nafasi ya tatu imekamatwa na kijana huyu pia, naye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili lakini pia ni producer. Anaitwa Ben William. Yeye ana 4.66k. Kwa maana ipi? Ana 4,660 subscriber. Mtu wa nne ni Derick Ndonge. Huyu yeye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili lakini pia ni mwigizaji wa gospel movie. Yeye kupitia ukurasa wake wa YouTube ana subscriber 4.17k, kwa maana ana 4,170. Kwa maana hiyo isomeke hivyo. Na nafasi ya tano kwenye listi hii ya watu watano imefungwa na kijana huyu ambaye anachipukia kwa kasi. Anaitwa Emmanuel Francis. Yeye ana wafuasi 3.61k, kwa maana ana 3,601 subscriber. Sasa hiyo ni listi ya watu watano. Tafiti yangu ama research yangu ikaendelea zaidi na kuwatazama wapi ambao wanakuja zaidi tena na wao. Nikapata vijana wengine watatu. Mmoja akiwepo ni mwanamama anaitwa Perpetua Mbizo. Yeye ana 2,980, kwa maana ya subscriber wake hao 2.98k. Akafuata kijana mwingine anaitwa Micracy r Bukulu. Yeye ana wafuasi 2,390, kwa maana na 2.39k. Na mtu wa tatu akawa amebatika mwanadada anaitwa Candle. Yeye anafanya secular. Ameweza kuwakilisha vijana wengine wanaofanya secular kwenye hii research iliyofanywa na PK, na ikaweza kuingia kwenye engo ya PK. Candle ana wafuasi 2,300, kwa maana ana 2.3k. Hii ni listi ya vijana ambao wanafanya sanaa yao wakitokea mkoani. Kwa maana nyingine wanatokea mkoani Mwanza ama jijini Mwanza, Rock City. Hiyo ndo listi ya hao vijana watano na bonus ya vijana watatu ambao wanachipukia kwa kasi zaidi.
Ikumbukwe listi hii ama tafiti hii imefanywa ndani ya huu mwezi wa 6 mwaka 2021. Hatufahamu, huenda mageuzi yakafanyika zaidi mwezi ujao. Kunapo majaliwa engo ya PK, wakati mwingine tena. Mi ni Pascal Kadushi au unaweza niita PK Shalom. On Instagram ni follow kwa hilo jina. See you next time. Usisahau kulike na kusubscribe.